Once again.
Unajua bana, kwenye hii dunia hakuna kitu kigumu sana na hakuna kitu ambacho kinawaumiza watu wengi sana kama umaskini. Umaskini unawafanya watu wanakuwa wasaliti. Umaskini unafanya watu wengi sana wanakuwa na roho mbaya. Kiujumla ni kwamba hakuna binadamu ambaye anapenda kuzaliwa maskini, na ndio maana hata maskini ukienda ukimwambia kitu gani ambacho siku zote kwenye maisha yako unapambania, anapambania kuitafuta pesa kwa sababu ya kujiondoa kwenye umaskini. Tunaifungua dunia bana, tunakutana na huyu dada. Alikuwa na mtoto wake bana. Huyu dada anakwenda kwa jina la Malia na mtoto wake anakwenda kwa jina la Kamsi. Ni mama na mtoto ambao wanapendana mbaya mbovu. Huyu madha anampenda mtoto wake kinoma noma, lakini amekuwa akipitia mazingira magumu kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa umaskini. Lakini licha yote ni kwamba amekuwa akipambania sana kuitafuta pesa. Amekuwa akifanya kila aina ya kazi ili mradi aweze kuingiza kiasi chochote kile. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na mtajiri. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Jackson. Vipi, unaanzaje kunifungulia mlango? Inabidi uingie. Niingie kivipi? Niingie kwenye hii gari? Hivi una akili timamu kweli? Yaani mpaka sasa hivi gari yangu hajaiosha. Mimi unavyoniona mimi bosi nimesafika hivi, alafu niingie kwenye gari chafu hii. Hivi una akili timamu kweli wewe? Akili yako inacheza? Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa ni mkali kinoma noma. Alikuwa akimfokea huyu mdingi kwa sababu moja tu. Hii gari alikuwa hajaiosha kabisa. Unaona vumbi zote hizi, unataka mimi ndo nipande hapa, si ndio? Mdingi. Mwamba alikuwa ni mkali kinoma noma. Unaona tairi kabisa ni chafu hii, lakini mimi sina makosa. Oh, hauna makosa. Basi fresh, vua hiyo shati. Nivue, vua hiyo shati chap chap. Basi mdingi alichokifanya, akawa anavua shati yake chap chap. Pumbavu nini wewe? Unaniletea mimi ujinga, unaniletea uchafu hapa. Na sio leo tu, ukifanya siku nyingine upuzi ndio itakuwa hivi kila siku. Vua chap chap hiyo shati. Basi mdingi akawa anavua na mshikaji alikuwa acheki na yote, acheki na kima, kachukua shati yake alafu then kaitumia kusafisha ile gari. Inabidi usafishe hivi, kaitemea mpaka mate. Inabidi uitakatishe hii gari. Na cheki ilivyonichafua mkono, nisafishe chap chap. Basi mdingi akawa anamfutafuta, nifute na shati yako basi, akawa anamfuta. Lakini mshikaji bado aligoma kupanda ile gari na akamwamuru kwamba huyu dereva wake aweze kuiosha ile gari ili mradi aweze kuelekea zake kazini. Basi mshikaji akawa anajichanga na ufanye haraka haraka kwa sababu muda umesha kwenda, kuna kitu umedondosha hapo bosi. Basi mshikaji akawa anaokota, kilikuwa ni kitambaa. Na nimeshakwambia inabidi ufanye juu chini kuhakikisha kwamba hii gari imeng'aa na utumie hiyo hiyo shati yako. Mdinge kinyonge, au kwa sababu sina pesa ndio maana nilifanyia hivi. Pesa iheshimiwe. Shikamoo hela. Wakati sisi tukiwa vijana tulifanya kazi ya kulewa, tuona sasa. Basi bana, mdingi alichokifanya ikabidi aanze kuisafisha ile gari. Hakuwa na namna, na shati yake akairudisha mwilini kwa sababu hawezi kumuendesha bosi akiwa amevaa kikaushi tu. Basi mdingi aliing'alisha gari kwa uzuri kabisa na akawa anampeleka bosi mpaka kazini taratibu kabisa. Na wakati wako njiani, huwezi kuamini kwamba gari si kazima pale. Tatizo hili. Bosi, nadhani itakuwa gari imechemsha. Kwa kama gari imechemsha, unaniambia mimi ni mechanic au? Shuka bana uende uka clear. Lakini inabidi tumuite fundi kwa sababu sijui. Hujui kivipi? Madereva wa miaka ya 90 jamani jamani. Nini ambacho ukijua mtu mzima? Unakela bana. Huyu mdingi huwezi kuamini kwamba ni dereva tu, lakini kwenye masuala mazima ya magari hakuna kitu ambacho hakijui. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi huna kazi. Siwezi nikawa na dereva mpumbavu kama wewe, kila siku unakanyaga tu sawa? Fresh. Mtu gani kila siku unanifokea? Au kwa sababu una pesa? Alafu wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Yaani wewe ni umri wa mwanangu kabisa. Kwanza mwanangu ni mkubwa kwako, unaniletea ujinga. Pumbavu nini? Mdingi acheki na yoyote. Mjinga mkubwa wewe. Mume kaona kana jibu. Sikia nikwambie kitu fala. Utakufa ukiwa maskini hivyo hivyo. Mjinga nini? Mpumbavu wewe. Mdingi alikasirika kwa sababu amechoka kupelekeshwa. Lakini kuna huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Maria, alikuwa hapa na alishuhudia mchezo mzima. Akawa anasafisha huko anamsogelea mshikaji Jackson. Nisaidie bana, inabidi nipate dereva wa chapchap kwa sababu nahitaji kuwahi kazini. Muda umekwenda kweli. Kama unavyojua siku ya leo nina kikao cha muhimu kweli. Bidada kuna kitu akawa amesikia kwamba anahitaji dereva. Basi bidada mdogo mdogo akawa anamsogelea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jackson, kama vile atogea alafu kama vile anasogea. Mshikaji alikuwa akizungumza na simu, bado alikuwa akitafuta mtu ambaye anaweza akamsaidia wala aweze kumpeleka kazini. Bosi, nini shida nini? Shida nini? Kaa mbali huko bana. Nilikuwa pale nikasikia unazungumza kwamba unahitaji dereva. Mimi ni dereva mzuri, nitakupeleka kazini. Wewe uniendeshe mimi. Mimi, hem nitokee huku. Naweza mkuu, nitokee hapa tafadhali. Naomba uniache peke yangu. Mkuu, tafadhali, nipe nafasi. Mimi nitakupeleka. Nimekwambia niache bana. Niache vipi? Kuna shida? Yaani watu shinda tukaongea na simu jamani mkuu, nimesema niache.
Mshikaji hakutaka shida hata kidogo. Alichokifanya akawa anapiga simu. Alikuwa akimpigia rafiki yake aweze kumsaidia kuweza kumpatia dereva, lakini bado mshikaji kila akijaribu kupiga bado anakwama. Hakuna mtu ambaye anamsaidia. Alafu muda si mrefu inabidi mshikaji aweze kuwahi kwenye kikao. Alikuwa amesha fail. Mkuu, bado nipo hapa nakusikilizia. Vipi, nikupeleke ama ndo nazidi kutafuta tafuta huyo mtu wako? Mimi ni mzuri bana, utanipenda bure. Mshikaji mpaka hapa amesha lose. Akasema hakuna shida, lakini unajua kabisa kwamba hii ni automatic. Yes, najua kuendesha, mimi ni fundi, nimeendesha magari makali kuliko hata hili. Wewe, nimekwambia hii gari ni automatic, inabidi uendeshe kwa uzuri, wala usijali, kila kitu kiko sawa. Basi bidada akawa anapanda pale. Na kama unavyojua ni kwamba hii gari ilikuwa imechemsha. Basi bidada akawa na seti mitambo yake, akawa anaiwasha pale, gari haiwaki. Ikabidi amuoneshe mshikaji kwamba sio dereva tu, anajua kila kitu, anajua gari ikichemsha nini ambacho anatakiwa kiweze kufanyika. Basi bidada alichokifanya akakagua kagua tukukagua pale, akasema subiri subiri bosi, nikuoneshe maufundi. Sasa hivi tunachomoka. Mshikaji alikuwa na haraka kinoma noma. Basi bidada akawa ameifungua gari pale taratibu, kuna vitu vyake akawa anafanya. Mshikaji akawa anamwambia jamani, chap chap chap. Basi bidada akawa ana check check pale, akaenda kutesti kama vipi kitu kitaitika. Na huwezi kuamini kwamba kitu kilijibu bana. Mshikaji kabaki anashangaa. Nimekwambia tulia, bado hujachema wewe. Alafu bidada alichokifanya akawa anaenda kufunga. Basi chap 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 chap, muda unakwenda. Basi bidada chap chap ikabidi aweze kutoa mfagio wake pale, ili mradi aweze kuweka kando chap chap aweze kujichenga. Jamani chap chap basi. Pidi bana, nina haraka huko. Basi bidada akawa anazama kwenye ndinga, safari ilianza. Mshikaji kampenda bule. Wewe dem, wewe ni mkali mno. Nimekukubali kinoma noma. Ngoja nikupe na ya soda hapo kajilembe. Shika hii bana. Asante mkuu, asante. Ya, bidada kafanya kazi nzuri kweli, kwa sababu ule mdingi alikuwa ameshindwa kabisa kuifanya hii kazi. Na mshikaji hakuishia hapo tu. Kila siku akawa na mkodi mtoto wa kike ili mradi aweze kumpeleka kazini na kuweza kumrudisha nyumbani. Nimependa, wewe ni mkali, wewe ni mkali, nimependa. Kademu lakini unajua kinoma. Bidada ni anatabasamu, mshikaji muda wote anamsifia tu, wala usijali mkuu, bado hujachema na utachema. Mimi ni fundi kwenye masuala mazima ya kuendesha gari barabara. Na umesomea nini? Kuna elimu hapo nadhani. Ni elimu wa mtaani. Basi taratibu gari ikawa inazama mpaka Ndina. Hii inamaanisha kwamba bidada alikuwa amemtoa mshikaji kazini na kumleta nyumbani. Basi mwamba akawa anashuka kwenye gari pale. Uko poa? Fresh. Shega, mambo yanakwenda? Yes mkuu. Basi fresh. Jitahidi sasa usione unavaa hizo kofia muda wote. Bosi funguo. Kazi nzuri, kazi nzuri. Basi mshikaji akawa anahitaji kuweza kumtolea mtoto wa kike chochote kitu kwa sababu ameifanya kazi kwa uzuri. Kikweli, wewe ni dereva mzuri kweli. Asante, shika hii. Hapana bosi, wala usijali. Ninavyokupeleka ulinipa na nakurudisha tena unipe. Chukua, wewe ni dereva mzuri. Nimekupenda bure. Sijaonaga dereva kama wewe. Asante, asante mkuu. Wala usijali. Na kama utojali, nilikuwa natamani uwe dereva wangu kabisa moja kwa moja, tuandikishane mkataba kabisa, niwe nakulipa kila mwezi. Bidada akawa anaitikia tu pale, hiyo iko sawa, iko sawa, iko sawa hiyo bosi, hilo nimekubaliana nalo. Yes, tukifanya hivyo itakuwa ni vizuri na nitakulipa mshahara mzuri, na kama utojari utakuwa ukiishi hapa hapa bosi, kwamba mimi niishi kwenye hili jumba la kifahari ili mimi. Yes, tunakaa, kwani kuna shida? Wewe ni dereva wangu, inabidi kila muda niwe na kuona karibu yangu, ili mradi nikihitaji mizunguko yote tunaenda wote. Utatulia hapa, kuna vyumba mchele. Bosi, mimi ndakaa hapa. Nashukuru sana bosi wangu. Basi ndo kuanzia hapo bidada akawa amepata kazi kwa huyo mshikaji ambaye anakuwa jina la Jackson. Kama unavyojua kwamba mshikaji ni mtajiri, ana pesa nyingi kinoma noma, lakini bidada ni maskini. Kwa maana hiyo kwa sasa hivi mambo ni muchelele. Kwa sasa hivi ataipata pesa mpaka ya kumhudumia mtoto wake anakwenda kwa jina la Kamsi. Basi bidada akawa anamwaga mshikaji na kujichenga pale. Basi bidada alitimba na mtoto wake hapa kama kawaida, kwa sababu mshikaji si alimwambia anakuja kukaa hapa. Basi ikabidi wasimame. Mama anashangaa, nilimwita mmoja amekuja wawili. Vipi hicho kitoto kimefuata nini? Huyu hapa ni mwanangu anaitwa Kamsi. Mwanao kivipi? Na si nilikwambia uje peke yako, kwa nini umekuja na kundi? Hivi nyie maskini kwani mna nini? Mkipewa ofa mmoja mnaleta kundi. Mdingi, acha kauli mbovu. Usimuite mamangu maskini. Alafu nachukia sana mtu akimuita mamangu ni maskini. Unamsikia mtoto wako anavyokujibu? Ndio nakujibu. Nisikujibu kwamba we nani? We nani by the way? Mamangu amekuja kukuendesha au amekuja kudharaulika kwako? Usimuite mamangu maskini bana. Naomba utusamee bosi. Mother alikuwa akiomba radhi lakini mtoto alikuwa ni wa moto. Kinoma noma. Hujamfunza mwanao vizuri, si ndio? Hujamfunza namna ya kuwajibu wakubwa. Usikii kitu ambacho ananijibu. Bidada alikuwa akimzuia mtoto asiweze kumjibu huyu mshikaji kwa sababu alikuwa akitoa majibu ya shombo kinoma noma. Lakini mshikaji kuna namna mtoto alimwambia ukweli kwamba huyu bidada hajaja hapa eti kwa sababu ya kudhiakiwa, amekuja hapa kwa sababu ya kufanya kazi kama dereva. Nimekuambia ukweli babu. Nitolee hicho kitoto kinanikela. Huwezi kuamini kwamba bado mtoto alikuwa akihitaji kuweza kumwambia ukweli huyu mdingi.
Mnanikela tu hapa. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Mwambie mlinzi ataonesha chumba cha kwenda kulala huko nje. Alafu mshikaji akawa anajichenga taratibu. Sio unaongea sana. Sio kila kitu lazima useme bana. Haupo kwenu hapa. Utakuja uniletee matatizo. Basi akawa anamshikisha mabegi mtoto kike ili mradi waende kwenye chumba ambacho atakuwa wakipoa, kwani chumba chao kipo nje. Anaonekana na hapa kwenye picha. Alafu taratibu wakawa wanatoka pale. Mwamba akajiwekea picha lake kali pale mlangoni. Habari yako mheshimiwa, shika ufunguo. Ilikuwa ni mida ya mshikaji kuelekea zake kazini. Basi wakawa wanazama kwenye ndinga na katoto wako chap chap, jamani sije nikachelewa shule. Huyu mpumbavu amekuja kufanya nini? Alafu mimi sio mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Kuna mtu amekuita hapa. Hii safari ni ya kwangu peke yangu jamani, usimjibishe. Huyo ni bosi yetu, hutakiwi kabisa kujibishana naye. Huwezi kuamini kwamba mshikaji hakukubali. Eti huyu dogo uongozana naye kazini. Kwani kuna shida gani mimi mkinibeba mkanidropisha pale shule alafu mkaendelea na safari zenu? Shida iko wapi? Mshikaji akamwambia shida ipo. Shuka kwenye gari yangu. Shuka chap chap wewe kitoto. Basi kabidada kaka anajichenga kwa kweli kwa sababu mshikaji alihitaji kuweza kukatembezea mtimbo. Lazima tukatoe hapa. Siwezi nikapanda gari moja na katoto ambako nikasumbufu. Tafadhali mkuu, inabidi uwe mwelewa. Tunamdropisha tu pale shuleni kwao, alafu tunaendelea na mambo yetu. Tafadhali mkuu, naomba usaidie kwenye hilo kwa sababu hawezi kutembea peke yake na mimi pia ndo nimezoea kumpeleka shule. Oh, au sio? Hii sihitaji kabisa ije kujirudia tena. Sihitaji ijirudie tena. Hii ni gari yangu, sio gari yenu hivyo. Inabidi ulitambue hili sio gari yako. Mshikaji alikuwa akimwonya mtoto kike lakini hana namna. Inabidi uweze kumpeleka bidada Kamsi, mtoto mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi, shuleni kwa sababu hawezi kwenda peke yake na madhake amezoea kumpeleka shule. Mshikaji alikuwa akienda lakini kishingo upande akupenda hata kidogo. Panda chapchapu mkuu, wenzao panda chapchapu tuweze kujichenga. Mshikaji hakuwa na namna, ikabidi aweze kupanda tu lakini so poa. Basi bana, huyu mshikaji bana huwezi kuamini kwamba ana mchumba na huyu bidada anakwenda kwa jina la Chisom na huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Henry. Ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma na mshikaji anampenda sana huyu mchumba wake, ndio kwa mara kwanza amekuja kutoka South Africa. Na walikuwa wakipiga story kwa sababu hata Henry alikuwa amemisi sana mchumba wake na mshikaji pamoja na Mwamba, na story nyingi zilikuwa zikipigwa hapa. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akihitaji kuelekea zake kazini na alikuwa akitoka pamoja na mchumba wake. Nini ambacho kinaendelea hapa? Twenzao huyu hapa ni dereva wangu na huyu ni mtoto wake. Kivipi? Kivipi dereva akawa anaendesha gari akiwa na mtoto wake karibu? Hii inawezekanaje? Vipi, ni mtoto wako nini? Acha ujinga bana, twenzao. Mimi nikwambia huyu ni mtoto wake bana. Kwani kuna shida gani? Sikia nikwambie kitu kimoja. Tulia hapo, tulia hapo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu sio mwanangu. Hapana, huyu ni lazima ni mtoto wako. Unanichukulia mimi mjinga? Unanichukulia mimi ndezi? Mimi nina akili timamu kabisa. Alafu nikwambie kitu Jackson, kama ulikuwa na mwanamke mwingine, si ungeniambia tu? Lakini mshikaji akaona hili jao, hili jao. Ungeniambia tu, hapana, huyu sio mwanamke wangu. Wewe panda kwenye gari, tuondoke bana, muda umekwenda. Masuala ya kwanza kuwajaji hawa ya nini? Lakini nako katoto kakaa kama vile kana mdharau hivi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Umetoelewa tu vibaya madam. Mna wewe kelele. Maskini uliruhusiwi kabisa kunijibisha mimi. Sikia nikwambie kitu Jackson, mimi wao siwataki. Huyu dereva inabidi umtimue kazi. Hakuna namna, inabidi umtimue kazi kwa sababu huwezi ukawa na dereva maskini kama huyo. Sikia nikwambie kitu kimoja wewe. Mamangu sio maskini hata mara moja. Alafu inabidi ujue kwamba mamangu ni tajiri mkubwa sana hapo baadaye. Ana nini? Ana nini by the way hapo alipo? Ameshindwa hata kukulipia pesa ya gari ya shule. Hiyo sio sababu. Sio sababu ya kusema kwamba mamangu ni maskini. Mimi nikija kusoma nitakuja kuwa tajiri mkubwa. Sitotegemea eti mwili wangu ulio eti ndo nipate pesa kama wewe. Huwezi kuamini kwamba katoto kalikuwa na majibu mabaya kinoma noma. Unakasikia vizuri katoto kanakosema, mimi naliwa ndo nipate pesa, si ndio? Ni kweli? Hauna bisha. Bichanga za kapagawa. Sikia nikwambie kitu Jackson, mimi kwenye hii gari sipandi na watoto hata mara moja. Hichi kitoto nitakivunja vunja mimi ati. Nitakiua Jackson. Lakini mshikaji bado alikuwa ikazia kwamba huyu ni mtoto tu, haitakiwi uweze kumtilia maanani. Na bidada akasema jamani, safari inazidi kuchelewa, utachelewa kazini jamani, twenzao. Hichi kibidada kilikuwa hakina namna, ikabidi kiweze kupanda gari, lakini kilikuwa kinakasirika kweli kweli kwa sababu huyu mtoto alikuwa amekijibisha majibu mabaya vibaya mno. Lakini hakuna namna kwa sababu anahitaji kuelekea zake kazini. Basi akawa anapanda kwenye ndinga mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jackson hatimaye, na safari ikaendelea. Lakini njiani ni kwamba kilikuwa kimenuna kinoma noma. Huyu binti mdogo anaongea peke yake, anajisemesha tu kwa sababu anachukia kweli kuona mamake anaitwa maskini. Wakati mwingine alikuwa kila msosi hapa, na huyu Chisom alikuwa akicheza na kimdori chake, anakipenda kweli. Haiwezekani ili jambo najua mimi silipendi kabisa. Alikuwa akipiga story marafiki wawili kati ya Jackson pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa jina la Henry. Kiukweli mimi leo niko happy kabisa. Share furaha yetu na sisi. Muda wote tunashinda tu na midori na kumbatia midori, wakati mume wako niko hapa unazingua bana.
Unakosea kitu ambacho nakifanya. Jamani, kwani shida iko wapi? Mume wangu huko hapa na mdoli ambao umekuwa ukinifariji wakati wote nikiwa mbali na wewe huko hapa. Kwani kuna shida gani? Mshikaji alikuwa akimfokea huyu dada kwa sababu ana tabia fulani hivi za ovyo, anapenda sana kucheza na midoli, alafu kuna namna anapenda sana kutumia midoli akiwa mbali na mshikaji. Nadhani wakubwa mtakuwa mnanielewa. So mshikaji alikuwa akimfokea mtoto wake kwa sababu ana tabia za hivyo sana, na alikuwa akimkanya kwa sababu sio vizuri, kwa sababu zinampunguzia hisia akiwa karibu na yeye. Jamani, mimi nadhani nafanya kitu ambacho naona ni sahihi kwa upande wangu. Alafu nikimisi mume wangu naenda kwa mume wangu, lakini nikiwa mbali naye nafanya kitu ambacho nahisi ni sahihi kwa upande wangu. Au napenda nikiwa nakusaliti? Mimi sipendi kupangiwa bana. Alafu bidada alichokifanya kwa hasira kubwa, akawa ananyenyuka pale, akawa anajichinga kwa sababu mshikaji amemkela, akabeba kamdoli kake pale, akawa anajichinga. Unamwona huyu dem? Jamani, mimi siingilii mapenzi ya watu. Unaona iko sahihi kitu ambacho nakifanya? Ni kwamba kitu ambacho anakifanya yuko sahihi na mwanae alikuwa akimcheka. Wakati mwingine alikuwa akipiga story hapa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Alafu unajua Chiso mwanakela, kwani shida iko wapi? Yaani tatizo liko wapi? Kila siku anahitaji eti mimi nimfukuze Maria kazi, na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ni dereva mzuri, lakini kuna muda hata mwenyewe ulikuwa ukihitaji kumfukuza kazi. Of course, hata mimi mwenyewe kabisa sipendi kufanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi sina namna kabla sijapata dereva ambaye atakuwa ni bora zaidi yake, na nikipata dereva ambaye atakuwa ni bora zaidi yake nitamtimua kazi. Nadhani hilo ndo lilikuwa neno. Huwezi kuamini kwamba mshikaji kumbe plani zake ni kwamba amtumie bidada Maria kuweza kumwendesha, alafu baadaye akija kupata dereva ambaye atakuwa ni bora zaidi yake atamreplace nafasi yake, alafu yeye atamfukuza. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akisikia kila kitu. Nimesikia kila kitu. Kumbe mimi unanitumia kwa muda, si ndio? Hapana. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unakaa hapo unatusikiliza, si ndio? Haijalishi, lakini nimesikia kila kitu ambacho mmekizungumza. Kumbe una plani ya kuja kunitimua kazi, si ndio? Unitumie alafu ukija kupata mtu bora kuliko mimi unifukuze, si ndio? Unadhani mimi nitaelekea wapi na mwanangu? Kwa sasa hivi pesa na kazi ambayo unaifanya ni kazi ambayo unaipenda kwa sababu inamsaidia mwanangu. Bidada alikuwa akilalamika kwa sababu kitu mshikaji ameplani sio kitu kizuri kwa upande wake, lakini akasema hakuna shida, no problem. Kwa kuwa mimi unihitaji, unaniona ni mtu ambaye sio bora kwa upande wako, hakuna shida, fresh, nitaondoka mimi mwenyewe. Huwezi kuamini kwamba bidada akawa anajichenga, poa tu, unaweza kaenda, kwani shida iko wapi? Mtu unaanzaje tu, yani unajiamlia tu eti unakuja unasema kwamba unahitaji kuacha kazi? Tabia za wapi hizi? Tabia za wapi ambazo anazileta? Kitu ambacho anakifanya nakikosea bana. Gai unazingua. Hapana, hakuna kitu ambacho anazingua, anakosea. Lakini wewe mwenyewe si ndio umezungumza kwamba unamtafuta mtu ambaye atakuwa ni bora zaidi yake. Mimi nadhani amekusaidia kwa sababu ameamua kujifukuza kazi mwenzake. Hapana, unadhani mimi kazini kesho nitaenda vipi? Nitaenda vipi siku ya kesho kazini huyo akiondoka? Mshikaji ndio swali ambalo alikuwa akijiuliza, na bidada alipaki kila kitu na mtoto wake alikuwa akitimba. Nadhani inabidi uchukue kila kitu ambacho kinakuhusu kwa sababu ni muda wa kuondoka. Lakini unadhani dogo anaelewa? Dogo hahitaji kabisa kuondoka. Akikumbuka yale maisha ya mtaani, kufagia mabarabara, kufagia majumba ya watu, kuchingachinga vitu mtaani, amechoka. Kwa sasa hivi shuleni anaenda kwa gari, ni jambo ambalo haliwezekani. Dogo alikuwa akimwomba mamake kwamba hapana mama, hatuwezi kuondoka, lazima uendelee kufanya kazi hapa. Dogo alikuwa akimgomea mamake kwamba hakuna kuondoka, lakini mother akamwambia ni lazima tuondoke. Basi alikusanya mabegi akawa anaondoka. Mimi nadhani inabidi niondoke kwa sababu wewe umetaka niondoke, basi mimi naondoka. Kwa hiyo ile unataka kuondoka, yes naondoka. Mama hapana, hapana mama. Niache nini? Simekwambia lazima tuondoke, hapana. Kwa hiyo mdingi naye kabisa unataka mamangu aondoke hapa. Kweli? Wewe ulisema ni dereva mzuri anakuendesha vizuri, leo hii unataka kuondoka? Bana mamangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nitaongea naye. Kama ulimkosea, nitamwambia kusamea na kusamea bana. Kila kitu sikikae sawa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hatuna muda tena hapa. Mimi nadhani mamako hawezi kunisamea kabisa. Tulia. Hilo niachie mimi. Mimi namaliza kila kitu hapa, nabonga naye kila kitu kinakuwa picha. Sikia nikwambie kitu mama. Inabidi unielewe kitu ambacho nakizungumza, kitu ambacho nakimaanisha. Msamee bana, hakuna binadamu asikosea bana. Msamee. Endelea, nini sasa mama, nini ambacho nakifanya hawezi kunisamee? Hapana, mamangu anakusamee bana. Huwezi kuamini kwamba binti ilibidi aweze kuclear kila kitu kuhakikisha kwamba madhake anamsamee mdingi. Ni yake tu ni kwamba aendelee kukaa hapa ndani kwa sababu anakula vizuri, mabiliani, makuku, kitonga nini kuelekea kazini. Ilibidi aweze kumbembelezea mdingi kwa mamake ili mradi bidada aweze kumsamehe. Na huwezi kuamini kwamba madhake alikuja kumsamehe mshikaji ambaye anakuwa jina la Jackson. Na kazi iliendelea bana. Aliendelea kuchapa kazi na mshikaji ilibidi aweze kumkubali huyu binti kwamba ndo atafanya naye kazi siku zote, hana haja tena ya kumtafuta dereva mpya kuja kufanya kazi nyumbani kwake. Basi bana, bidada aliendelea na kazi kama kawaida. Basi bana, wakati mwingine tunamwona Kamsi hapa alikuwa ametoka zake Skonga, alikuwa amechoka kweli. Kama njaa inaniuma hivi. Nilale nikale, nikale kwanza. Habari za kulala hapa basi. Kako kanatoka hapa. Njaa imekauma mbaya mbovu. Kako kanaenda jikoni kwenda kutafuta msosi, lakini kuna kitu nimeona. Kaliona mdoli.
Mdoli umetoka wapi? Kachukua ule mdoli, ni mzuri kweli, alafu ni wa gharama kubwa. Wow, vitu vyangu kabisa hivi. Oh, nikale au nikacheze mdoli? Twende tukale. Binti alifurahi kweli kuweza kuona mdoli. Kama unavyojua ni kwamba bado ni mtoto mdogo, aliupenda huu mdoli, lakini ukumbuke kwamba huu mdoli ni wa yule adui yake ambaye anakwenda kwa jina la Chisom. Basi taratibu kaka anajichenga kuelekea zake jikoni. Chisom anafika anakuta mdoli wake upo. Oh, jamani kipenzi changu yuko wapi jamani? Rasisi yuko wapi jamani? Jamani Rasisi wangu. Lazima kitakuwa ni kile kitoto. Hakuna mtu mwingine. Lazima kitakuwa ni kile kitoto. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alichanganyikiwa kwa sababu anaupenda ule mdoli kuliko chochote. Hutokaa uamini ni kwamba anaupenda ule mdoli kuliko hata mume wake. Jamani mume wangu yuko wapi jamani mdoli wangu? Unaotafuta huo mdoli? We fala, we mpumbavu. Umeanzaje kuushika mdoli wangu wa thamani kuliko chochote kwenye maisha yangu? Una akili timamu? We fala, si ndio? Hapana, we ni fala tu. Maskini bana, kugusagusa tu vitu vya matajiri. Pumbavu nini? Sikautupa pale. Yaani unamtupa mume wangu. Huwezi kuamini kwamba alimchapa kibao. Kabidada pale pale down. Alafu kaanza kukulukuka. Hey, jamani nimeua. Nimeua. Huwezi kuamini kwamba bidada ameua. Alianza kupagawa, alichanganyikiwa pale. Kinoma noma, jamani nisaidieni. Alipagawa vibaya mno kwa sababu ameua. Ikabidi aanze kupiga simu ya msaada pale kwa sababu alikuwa amepagawa. Mshikaji alifika akiwa moto kinoma noma. Wanakuta bidada yuko down. Mother alipagawa kumuona mtoto wake akiwa pale chini. Walichokifanya taratibu, ikabidi waweze kumbeba na kumpeleka hospitali. Huwezi kuamini kwamba bidada alipagawa kwa babake amwe juu ya sila yangu. Mwanangu kama likimkuta lolote, likimkuta lolote naua, naua, naua. Ni I swear, I swear. Naua, naua, naua mimi mwenyewe kwa mikono yangu, afu nitamla nyama mbichi. Tulia, mtoto yuko sawa. Madaktari ndo wanamshughulikia. Yaani kwamba bidada alikuwa na hasira kinoma noma, ni kwamba mwanae likimkuta lolote anamkili. Basi huwezi kuamini kwamba wakapewa ruksa ya kwenda kumuona mtoto. Alikuwa tayari ameshaamka na alikuwa yuko sawa, sema tu alijigongesha kidogo kwenye kichwa chake, alikuwa ameumia. Mama, kiukweli nilihisi maumivu, niliumia eti mamangu. Lakini ni kwamba binti tayari yuko sawa, so kila kitu kipo okay. Mother kuna namna ametulia kwa sababu amemwona mtoto wake ni mzima, lakini bado machozi yake alikuwa akimtoka kwa sababu hapendi kumuona mtoto wake akiumia. Alikuwa akilia kama mama. Uvumilivu ulimshinda, mtoto wake anamwambia alipitia maumivu makali baada ya kujidondosha pale chini. Na kabinti kalikuwa kakilia kwa sababu nako pia akapendi kumuona mama yake akilia. Mwamba alimfuatia yule demu akiwa na hasira kinoma noma. Sikia nikwambie kitu kimoja, ulichokifanya siwezi kukipotezea hata mara moja. Huo ni zaidi ya ukatili. Huwezi ukamwadhibu vile mtoto eti kwa sababu ya kimdoli. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja, wewe nimegundua kabisa kwamba sio mwanamke ambaye unafaa kwenye maisha yangu kwa sababu ya tabia zako za kipumbavu. Yaani nimefikia tu nataka kumuua mtu kwa sababu ya mdoli, lakini yeye ndo chanzo. Hata kama huwezi ukampiga mtoto eti kwa sababu amechukua mdoli wako. Una thamani gani ule mdoli? Una thamani gani? Lakini ule mdoli ndo unanisaidiaga mimi wakati nikiwa mbali na mchungaji. Akasema hapana, hapana, hapana. Sikia nikwambie kitu kimoja, kakusanye kila kilicho cha kwako, chukua na huu mdoli wako ambao unaita mume wako, na sahau kabisa kwamba mimi na wewe tumewahi kuwa pamoja. Kaa mbali na mimi. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye hajitambui. Huna akili, hakuna kitu ambacho unakitambua. Jamani Jason, ni kwamba mshikaji hataki kuelewa hata kidogo. Ninachokitaka uondoke kwenye nyumba yangu, uondoke na kamwe usije ukanisogelea kwenye maisha yangu. Wewe mwanaume ambaye hujawahi niridhisha hata siku moja. Kila siku kimoja chali, kimoja chali. Una nini cha ziada ambacho ulicho nacho? Sikia nikwambie kitu kimoja. Siongei mara mbili mara tatu. Nimekuambia hivi, kaa mbali na mimi. Wewe umesema mimi sikuridhishi, sikufai. Flash ya pecha lolo. Nenda kaolewe na huo mdoli ambao umekuwa ukikiridhisha kila kitu. Nitaanzaje kumridhisha mwanamke ambaye anadeti na mashine, anadeti na midori? Mwamba kukili udhaifu. Alimtimua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Chisom. Siwezi kuwa na mwanamke kama wewe, mpumbavu mkubwa. Mwanamke unadeti mpaka na midori. Basi bana, huwezi kuamini kwamba kabidada Kamsi, yani katoto Kamsi, kaliweza kuruhusiwa baada ya kuweza kukaa sawa. Mshikaji, huwezi kuamini kwamba kwa sasa hivi anaijali hii familia mbaya mbovu. Utasema kama vile ni familia yake eti. Kiukweli guys, sasa hivi umebadilika. So yule ambaye nakutambua, of course nimebadilika. Sina namna. Unajua maisha yanatufundisha. Na kupitia huyo binti nimejifunza vitu vingi kweli. Muda si mrefu bidada Maria akawa analeta maji kwa sababu ya mgeni. Basi mshikaji akawa anasema asante. Mwamba akawa anamuita, Maria, na mimi nikuigize kitu. Maria akasema hakuna shida bosi. Lakini mshikaji huwezi kuamini kwamba akimwangalia Maria anahisi kama malaika. Mbona kama unakuwa kama malaika? Umevaa nguo za Yesu au? Bosi unasemaje? Mwamba huwezi kuamini kwamba alikuwa akimuona binti ni mrembo. Kinoma, mbona unabadilika badilika kama masaa? Kaniletee soda au majuisi au bosi.
Zungumza kitu ambacho kinaeleweka bosi wangu. Mbona unajing'ata? Basi yule mshikaji akawa anarudisha glass. Mpaka bidada anaondoka na glass, lakini mshikaji alikuwa hajagiza, we Maria, subiri subiri subiri. Leta hayo maji, hayo ndo nilikuwa nayataka. Mshikaji ni kwamba amedata, amepagawa, elewi nini aseme. Wewe mwamba amejikuta amempenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Maria, mpaka rafiki yake akawa ameligundua hilo. Na mshikaji unadhani alikuwa anapata usingizi usiku? Usingizi hauji, muda wote anamwaza mtoto wa kike, anamwaza Maria. Unajua bana, upendo unaanzaga taratibu, kama vile ambavyo unaipanda mbegu alafu inaanza kukua taratibu, unajikuta unamwaza mtu, ndo unapozama. Mshikaji alianza kuijali familia kinoma noma, anakajali katoto muda wote, na alikuwa kikasi kwamba jitahidi uzidi kufanya vizuri, nina zawadi kubwa kwako. Siku baada ya kuweza kufanya mitihani ukifaulu vizuri, nitakupa zawadi kubwa kweli, tupinge kama utafaulu. Yaani mshikaji huwezi kuamini kama vile ni mtoto wake, kwa sababu unaambiwa hivi, ukilipenda boga usisahau kupenda na ua lake. Ndio kitu mshikaji anachokifanya. Njiani ni wanapiga story. Kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa, hakuna mtu ambaye anamnunia mwenzake wala hakuna mtu ambaye anajibizana na mwenzake. Mshikaji huwezi kuamini kwamba alimtengenezea mtoto wa kike chumba kizuri kikali. Wewe mshikaji anajali. Jamani, umenunulia na mimi mdoli wangu. Katoto kaliflea kinoma noma, alafu kakajitupia kitandani. Mama ni anacheka. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Asante sana Jason, wewe ni mtu mzuri kweli. Bidada alikuwa akimshukuru mshikaji kwa sababu ni mtu mwema kwake, pasina kujua kwamba mwamba kwa sasa hivi amezama, amekufa. Na mshikaji baada ya kuweza kurudi wakati mwingine wametoka kazini, mwamba akamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja Maria, kuna kitu nahitaji tuweze kuzungumza dakika moja. Mwamba huwezi kuamini kwamba siku leo akaona hapana, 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 siwezi kuwa domonzege kama Genius, ndio maana mpaka sasa hivi hana mchumba. Acha kwa sasa hivi niweze kufunguka. Mshikaji kaamua sasa hivi hawezi kumfungukia mtoto wa kike kwamba anampenda. Akuamua kabisa kuweza kukili udhaifu, ijapokuwa alianzia mbali. Unajua wewe ni mrembo sana. Bidada anaona aibu, anashindwa kabisa kumwangalia mshikaji. Kidogo najua mimi ni mrembo. Ya, wewe ni mzuri wewe. Ya, tulia wewe. Mshikaji akawa anamshika mkono eti. Akawa anamtoa zile gloves. Hawezi kushika mikono ikiwa na gloves. Una mkono laini wewe. Kwamba mshikaji muda wote alikuwa hajui kwamba huyu bidada ana mikono laini. Ndio amekuja kujua leo. Kiukweli nimejikuta na kupenda, nimejikuta na kuwaza na kufikiria wewe tu. Usiku na mchana kwenye akili yangu ni wewe. Sipati usingizi na kufikiria wewe tu. Na hata nikipata usingizi na kuota wewe. Alafu mshikaji alichokifanya akampiga busu pale. Lakini hamna cha lakini bana, nipatie nafasi basi. Basi nitafikiria. Naomba jibu liwe ni ndio kwa sababu nitalia eti. Alafu mshikaji akawa anamrudishia zile gloves zake. Naomba unifikirie kwa uzuri, siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kabisa, nitakufa mimi ukinikataa. Basi kabidada kaka najichenga. Mshikaji kesha piga voko anasubiria majibu. Mwamba alikuwa akitabasamu. Unajua bana, sisi wanaume tukitongoza demu akisema tu nitakufikiria, tunajua hapa ashatiki. Kama ni wakukataa na kuaga anakataa hapo hapo. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alitiki kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Asante sana kipenzi changu Maria. Wewe cheki bidada anavyotabasamu, cheki alivyokuwa ni mzuri. Jamani, na mimi niende Nigeria nikapate mtoto mkali kama huyu. Mashabiki zangu mnafeli wapi? Imebaki 10,000 tu. Jamani, nichangieni mmoja tu ajitokeze jamani, nichangie hiyo 10,000 mimi niende Nigeria nikapate mtoto mrembo kama huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Maria. Basi mshikaji akawa anampiga busu la kushoto na kulia na kwenye paji la uso. Unajua bana, ukimpiga mwanamke busu la kwenye paji la uso, linafika mpaka moyoni. Kama hujawahi kupigwa huwezi kuelewa, huwezi kuamini. Ni kwamba fly litaladad kwenye hii familia na mshikaji hakuishia kwenye uchumba tu. Huwezi kuamini kwamba alikuja kumwoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Maria, na alikuja kuzaa kitoto cha kiume kilikuwa kizuri barabara, na hicho kitoto wakakiita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile namba kwa upande wa juu, upande wa kushoto 0755660003. Usisahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni Jina Sauti ya Nang'ata, Jina Sauti ya Simba. Bye bye na ciao.